Bwana Yesu asifiwe. Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya nafasi aliyotupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Siku ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa "Usigeuze jiwe kuwa mkate kwa hila za mjaribu." Usigeuze jiwe kuwa mkate ni hila za mjaribu. Somo letu litatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 3. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, mjaribu akamjia akamwambia, "Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate." Naye ukisoma na mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mpendwa wangu, tunapozungumzia mjaribu ni Ibilisi, lakini ukisoma hiki kisa toka mwanzo mstari wa 2 anasema Yesu anamwelezea Yesu kuwa alienda alifunga, anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mwisho akaona njaa. Alipoona njaa tu, alipohisi njaa tu ndani yake, mjaribu akaja. Mjaribu anakuja kwenye njaa yako. Unapokuwa na njaa, mjaribu anatokea. Inamaanisha nini kusema njaa? Unaposema njaa ni uhitaji. Yaani unapokuwa na uhitaji wowote kwenye kitu chochote, shetani anapenda kutumia nafasi ya uhitaji wako ili kukujaribu. Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa amesikia njaa ndani yake, kwa sababu alisikia njaa akamwambia badili mawe haya yawe mikate. Sio kusema Bwana Yesu alikuwa hana uwezo wa kubadili jiwe kuwa mkate. Tunajua Mungu, yeye Bwana Yesu ni Mungu na anaweza kila kitu na angeweza kubadili hata mawe yote yakawa mikate. Lakini kwa sababu ni mjaribu alikuja kwa wakati ule, alikuwa ana hila nyuma ya yale maneno. Ina maana angefanya vile, angegeuza mawe yale yakawa mkate ili yale, ina maana tayari halikuwa wazo lake kufanya yale. Ina maana angekuwa amemtii mjaribu, angekuwa amemfuata mjaribu anachokitaka. Lakini sisi tunapaswa kumfuata Mungu, tunapata kumfuata Mungu, tunapaswa kumtii Mungu. Yaani usitii njaa yako, usiangalie uhitaji wako. Uhitaji wako kwa kupelekea kufanya dhambi. Uhitaji wa watu wengi ndio umefanya kutapeliwa. Kwa sababu gani? Wanapokuwa na njaa, wana tamaa, wana shauku ya kupata vitu kwa haraka, wana shauku ya kutaka kuona mambo fulani yakitokea. Hapo hapo ndipo mjaribu anapokuja.